Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Katika mwendelezo wa kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi, Umoja wa Wanawake Wafanyakazi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania umetembelea kituo cha afya kilichopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha na kutoa msaada wa mashuka na vifaa vya kufanyia usafi kwa ajili ya matumizi ya kituo hicho. Mwenyekiti wa kamati ya wanawake taifa Bi Fatuma Mshui kutokea TRA ametoa wito kwa jamii kuendelea kujitolea kutoa misaada pale panapohitajika.
Jina naitwa Fatuma Mshui. Mimi ni mwenyekiti kamati ya wanawake taifa kutoka Chama cha Wakusanya Kodi Tanzania TAREWU. Tumefika hapa kwa ajili ya kurudisha upendo kwa jamii, kuja kuleta zawadi katika hospitali hii ya wilaya ya Meru. Na nashukuru uongozi umetupokea vizuri. Tumefika na wameshukuru kwa kuchagua hospitali yao. Basi hatuna la zaidi la kusema, ila tunawatakia ujenzi mwema wa taifa katika uwajibikaji wenu, na sisi tumeona tuchangie juhudi za serikali kwa hiki kidogo tulicholeta kusapoti kazi za ujenzi wa taifa. Kwa mwendelezo wa kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, sisi pia ni sehemu ya wafanyakazi wa kukusanya kodi, lakini pia tumeona turudishe shukrani zetu katika hospitali hii. Maadhimisho yalifanyika mkoa wa Arusha, kwa hiyo ndio maana tukachagua hospitali ya Arusha. Na pia kwa nini tumechagua hospitali? Ni kwa sababu pia tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoweka juhudi kuendeleza mambo mbalimbali yanayosaidia jamii, na sisi pia kama wingi ya wanawake wa chama cha TAREWU tumeona tuje tumsupport mama kwa kuleta vifaa ambavyo vitatumika sio kwa wanawake tu, kwa sababu wanaokuja kupata huduma hapa ni jamii nzima, wanawake na wanaume. Na pia tulisema tutaweka alama nzuri kwa mashuka, maana kila mgonjwa atakayepita hapo atalalia haya mashuka, atajua kwamba kuna wenzetu wa TAREWU ambao wamerudisha shukrani katika jamii yetu na wanaunga mkono jitihada zote za serikali. Wito wangu kwa jamii kwamba serikali inaonyesha juhudi ya kutusaidia, lakini na sisi pia tunatakiwa tuisaidie serikali kwa kile tulichonacho ili tuwe kitu kimoja na tuzidishe maendeleo katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Dr. Isante Fabian, kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya wilaya ya Meru tunapenda kutoa shukrani zetu na pongezi zetu za dhati kwa chama cha TAREWU, kwanza kwa kuja kututembelea kama moja wapo ya maadhimisho ya sikukuu za Mei Mosi. Tunawapongeza sana kwa kuchagua hospitali yetu na tunapokea kwa moyo wa shukrani zawadi ambazo mmeleta kwa ajili ya kusaidia zoezi zima la utoaji huduma kwa wateja ambao tunawahudumia, ambapo tumepokea mashuka kwa ajili ya wagonjwa, tumepokea vifaa vya usafi, lakini pia dawa kwa ajili ya usafi katika maeneo ya hospitali. Kwa niaba ya uongozi mzima na timu ya madaktari na wataalamu wote ambao tunatoa huduma katika hospitali ya wilaya ya Meru, zawadi hii ni kubwa sana, ikizingatiwa kwamba hospitali yetu ni ya wilaya, ina uhitaji mkubwa wa bidhaa hizi za usafi, lakini pia tuna uhaba wa mashuka. Kwa zawadi ambayo umeitoa inaenda kukava na kuziba lile gepu ambalo lilikuwepo. Wagonjwa wetu watapata sehemu nzuri ya kujisitiri, lakini tutakuwa tukitoa huduma katika mazingira ambayo ni safi lakini ni salama.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Hosea Akio kutoka Mareu. Tunashukuru sana wageni wetu kutoka wanawake TRA kwa msaada mliotupatia wa mashuka, kwa sababu sometimes kuna kuwa na upungufu wa mashuka, lakini mmetusaidia. Serikali inatupatia lakini huwa hayatoshi, lakini tunashukuru kwa kuwa nyie mmetupatia. Pia na kama kuna watu ambao wana uwezo wa kutusaidia, watuendelee kutusaidia, watuendelee kutuunga mkono, kwa sababu tunapata huduma nzuri, tumeangaliwa vizuri, tunafanyia operation, tunaelewa vizuri. Na pia huduma kama hizi mnaweza mkazitoa hata mashuleni, Sehemu zingine ambazo tofauti tofauti ambazo zina uhitaji pia. Huduma za afya sasa hivi ni nzuri kwa sababu tangia tumejifungua tunaangaliwa haswa, hatujateseka. Kama mimi hapa nilijifungua mtoto wangu ana kilo 4, lakini wamenisaidia, nimepatiwa maziwa ya ziada kwa sababu mtoto alikuwa hashibi, nimesaidiwa kwa kweli.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.